Poa poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Najua ushawahi kuhudhuria kwenye interview nyingi sana, lakini this time tumeona interview imeanza na maombi. Kwanza umehisi kwa namna gani ambavyo umeona interview press conference ambayo inaanza na maombi?
Jambo linalofanyika ni jambo sahihi na lina ruhusa zote na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa. Sanaa Pesa ni moja ya platform ambayo itawasaidia vijana wengi. Kama msanii wa Bongo Flava, pengine unaona kitu gani ambacho vijana watakuja kunufaika ambao watahudhuria kwenye
Vingi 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 vingi, ukizingatia hiyo elimu wanaosema elimu ya pesa ndio muhimu sana, na ni kweli vijana wengi wanaikosa. Na vijana wengi, hata mimi mwenyewe mmoja wapo nilikuwaga sina, lakini before hii event nilishakutana na watu wakanirekebisha. Kwa hiyo natamani vijana wengi pia wapate fursa ambayo si rahisi kuipata, waje kujifunza.
Okay.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye moja ya interview ambayo amefanya Baba Levo, alishawahi kusema kwamba moja ya watu ambao wanaweza wakashindana na Diamond wanaweza kapotea. Pengine ile kauli kama ile, kama msanii uliipokea?
Sasa naipokeaje wakati kauli kaiongea mheshimiwa huko? Au ile kauli inakuwa ni chombo kinasambaa, mtu mwingine anaenda kukipokea, au kibegi. Kauli ni kibegi, inarushwa hivi, yule akiongea inaruka, inabidi unaipokea.
Sema kwamba ukishindana na Diamond basi unaweza ukapotea.
Mimi sijaipokea kwa sababu ile sio kibegi, ni kauli. Naelewa. Alafu siamini kwenye kushindana pia. Naelewa, sijui. Sababu hata mwenyewe brother Diamond anafanya vitu vingi bila kushindana. Yeye anafanya vitu kwa ajili ya malengo yake na kuwatengeneza vijana wengine na kuwafunza wajifunze kupitia yeye. Yaani pamoja na kujifunza, lakini anakuwa bado anaendelea kutengeneza mafanikio. Kwa hiyo sidhani kama anashindana na mtu, na hata yeye pia amejifunza kutokana na watu wengine. Unanielewa? Sijui, mimi naamini mtu yeyote anayekuwa bora ni mtu ambaye amejifunza. Usipokubali kujifunza huwezi kuwa bora. You understand? Kwa hata yeye mwenyewe aliona, kuna manchi ya nje watu wana mahela, wasanii wana mahela, wana mavitu. Kwa nini sisi Bongo hapa isiwe hivyo? Umeona, akaamua mwenyewe akafanya hatua kwa moyo wake, kwa energy yake, kwa jasho lake kalitoa, kafika pale ambapo yupo, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tuna appreciate na tunajifunza. Kama kuna vitu vya kujifunza kutoka kwake tunajifunza bila choyo, bila uoga, bila chuki, na tunaendelea mbele, you understand bro? Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kushindana naye au kuna mtu anashindana naye. Na ikitokea kuna mtu anashindana naye, basi yeye ni maamuzi yake, ameamua kushindana naye, lakini hata mimi siamini kama brother Simba atakuwa anashindana na huyo mtu, you understand? Yeah.
Sawa, tumalizie na muziki ambao unaufanya Baba, umeachia ngoma Hongera, lakini pia natamani kujua mikakati yako kwa mwaka huu kuhusiana na labda international ngoma ambazo pengine unatamani kuziachia, lakini pia show ambazo pengine umewaza labda kufanya muziki wa Bongo Flava uzidi kupepea zaidi.
Mbona umeiongelea juu juu tu kwa urahisi? Iongelee kwa uzito. Ngoma imefanya vizuri kipindi gani? Si isifieni jamani, mbona hampendi kunipa maua wanamani? Mimi ni kijana mdogo, ni kijana mdogo ambaye hata riziki kubwa sina, lakini I like people who love me and I like people who supporting me. You understand? Wewe umeona kuna ngoma ngapi kubwa zilitoka na wasanii wakubwa na hazijapenya, au sio bwana? Lakini Why Fashion na is still bado is doing good mpaka now. Toeni mashavu, kuna mashavu amtoi gazeti kuuliza maswali ya udaku. What the problem?
Mikakati iko vipi international?
Kama kawaida ngoma yenyewe umeona tayari international ile. Ila jifunzeni na kutoa maua kwa vijana wengine ili tukue tuwe wengi. Au mnataka blaza awe peke yake kila siku anatukanwa tu. You understand? Mnataka kila siku Simba awe peke yake na Alikiba tu. No. Mnataka watu Alikiba, Simba, Harmonize na wanakiwa vijana wengine wote wakue, mastaa wakubwa wawe wengi. Wewe ukiambia uizungumzie Nigeria hapa ina mastaa wakubwa wangapi? Sasa kwa nini nyinyi Bongo hapa mtaki mastaa wakubwa wawe wengi? Brother kashaanzisha njia na ninyi vijana pushini, ongeeni, tieni, kuweni wawazi, wapeni maua hata kama tunakutana hapa. Ustaa sio kwamba wewe unakuzuiliwa kufanya interview na mimi. No. Au sio bwana? Kwamba sio kwamba tunafanya interview ndio unaniona mimi mdogo, no. Because mimi nafanya interview kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu. I don't want to give this space, you understand? Kwa sababu wewe pia ni ndugu yangu, ni kijana kama mimi, kwa hiyo tunafanya interview, la kwenu linaenda na la kwangu linaenda, au sio? So tuendelee kupush muziki wa vijana, Lakini tunavyowapa maua wakubwa zetu, kumbukeni kuwapa maua na sisi ambao tunakuja na tunafanya vitu vikubwa, sio easy, sio easy. I don't have management bro, niko mimi na wanangu akina Sati nani, lakini vitu vinaenda, so appreciating guys.
Sasa ushindani ukoje? Najua kuna watu ambao wanakuwa wanachukia pale ambapo unakuwa umefanya vizuri sana. By the way, tunatamani kujua pengine pale ambapo unakuwa umeachia hiti, upinzani unakuwaje?
Mimi sioni upinzani kwa sababu na appreciate kaka zangu, na appreciate kila mtu anayefanya mziki. Mimi ni shabiki wa mtu yoyote anayefanya mziki vizuri. Mimi ni mshabiki wa mziki mzuri tu. Kwa hiyo I don't have jealous for my heart. Sina jealous na mtu yoyote. Nakwambia kutoka moyoni. That's why nampenda Mbosso, nampenda Marioo, nampenda everyone anafanya mziki vizuri. Mimi shabiki pia wa Blaza Mocco Genius, nyimbo yake mpya ameitoa hii kali, naisikiliza. Kwa hiyo mimi napenda watu tufanye muziki, usiwe wa challenge, usiwe wa mashindano. Muziki ufanyike tu. Yeah.
Asante.
Nayo pia bro.